Natoa siku 7 jambo hili lipate suluhu. Kama kuna makampuni yamefanya vibaya, ndani ya siku 7 taarifa ije kwa viongozi wa chama, mnipatie taarifa na sisi tutaona njia bora zaidi ya kuileta kwa viongozi wa chama. Na mwenyekiti, kwa kuwa leo umetuita hadharani, nadhani ndani ya siku 7 tufanye zoezi hilo tena hadharani, kukuambia maagizo yako tumeyafanyia kazi kiasi gani. Dr. Samia Suluhu Hassan hajatuteua kwenda kukaa maofisini, ametuteua, ametuamini tufanye kazi. Na naibu katibu mkuu, naamini siku 7 zinatosha kwa kero za Dar es Salaam na kwa umuhimu wa mkoa huu na kwa hili alilofanya mwenyekiti wa mkoa, tuache mengine yote, tukae tutafute suluhu ya swala la urasimishaji. Na mheshimiwa mwenyekiti, ni kuahidi ndani ya hizo siku 7, labda tukose ratiba yako, lakini tutakuwa tayari tuna taarifa na tutakuwa tayari kwa namna ambavyo utatuelekeza kuja kuwasilisha taarifa hiyo, na jambo hili lifike mwisho. Makampuni yaliyofanya vibaya yapewe adhabu zake na wananchi wajue. Makampuni yaliyokwama, kama kuna kazi ya kukwamua tukwamue. Wananchi wanaosubiri hati zao, hati zao zipatikane. Kama kuna shida ya fedha mniambie. Kama ni fedha zinazohitaji kumshirikisha ama kumwomba Mheshimiwa Rais, najua ana uwezo wa kufanya hivyo kwa Watanzania. Lakini naamini vile vile wewe naibu katibu mkuu unamhakikisha katibu mkuu ni afisa masuhuli, kabla hatujaomba fedha kwa rais lazima tuhakikishe ndani ya wizara kwenye fedha ambazo zipo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2023 2024, kama kuna maeneo ya kubanana sisi wenyewe ndani, jambo hili lifike mwisho. Tufanye hivyo kabla ya kupeleka mzigo huu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali huko nyuma ilikuwa na kamishna wa ardhi mmoja nchi nzima, na ndio alikuwa anatoa hati. Baadaye kukawa na ofisi za kanda kwa ajili ya kutoa hati. Lakini hivi ninavyozungumza mikoa yote 26 ina makamishna wasaidizi na wanatoa hati. Na mwenyekiti, kwa mkoa wako wa Dar es Salaam tunao makamishna wasaidizi wawili. Bado tumekaa wizarani tumeona hawatoshi. Tunataka tutengeneze mpango, ikiwezekana tuwe na mikoa maalumu ya ardhi kwenye wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Sababu ukiangalia takwimu za mahitaji ya hati, mkoa leo kwa mfano wa Katavi unatoa hati 850 kwa mwaka. Mkoa wa Dar es Salaam unatoa hati 16,000 kwa mwaka. Kwa hivyo utaona mahitaji ya wingi wa mahitaji ya hati kwa wananchi wetu.